Naitwa Charles John Makoga, diwani wa kata ya Isalavanu na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Kwenda niende moja kwa moja kwanza kwenye lengo la huu mdahalo ambao umefanyika leo. Lengo la mdahalo huu kwa vijana katika kata ya Isalavanu ni kwa ajili ya kuwajenga uelewa wa shughuli mbalimbali ambazo zinaendeshwa na serikali yetu ya Tanzania, pia na serikali yetu inayoundwa na chama chetu cha Mapinduzi. Na ndio maana ya kwamba wamekutana kwamba ni vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi walikuwepo hapa. Lakini jengo lingine ambalo limefanyika hapa ni kuadhimisha miaka 57 ya uhuru. Sasa ndio maana ukuta kwamba tunapata utofauti wa nini kimefanyika, na pia tumekuja kuunganisha na mambo ambayo yamefanyika ya Mheshimiwa Magufuli kwa miaka mitatu. Na umeona michango mingi ambayo imetolewa na umeweza kuona ya kwamba watu wengi wanauelewa mkubwa na serikali yao na mambo yote ambayo yanafanyika katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki cha John Pombe Magufuli. Lakini kama niseme mimi, kama nilivyosema awali ya kwamba Rais John Pombe Magufuli amefanya mambo makubwa sana katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Na kama sisi ni halmashauri mpya, lakini tumepewa hela nyingi sana. Tumepewa hela kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ambayo ina thamani ya bilioni 3 na milioni 800. Lakini tumepewa hela kwa ajili ya kituo cha afya cha Ihongole milioni 500 na zile za vifaa, lakini bado kuna hela ambazo zimetolewa kwa ajili ya mabweni, kwa ajili ya madarasa, zaidi ya hela nyingi kama milioni 800 ambazo zimeletwa katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Lakini kuna miundombinu ya barabara. Lakini na kikubwa kabisa niseme ya kwamba uwezo wa halmashauri ya mji wa Mafinga kukusanya mapato yake ya ndani ni bilioni 3.2. Lakini bajeti nzima ya halmashauri ya mji wa Mafinga ni bilioni 27. Maana yake unakuta kwamba karibu bilioni 24 ni pesa ambayo tunaitegemea serikali kuu. Mimi nimpongeze Rais John Pombe Magufuli kwa miaka mitatu amefanya kazi kubwa sana. Ninaamini ya kwamba katika kipindi cha miaka miwili ambayo imebaki atafanya mambo makubwa sana ambayo hajawahi tokea. Hata katika siku hii ya leo, na wewe shahidi ya kwamba zaidi ya milioni karibu 900 ameamua ijengwe hospitali kubwa kabisa pale Dodoma na ambayo itaitwa hospitali ya Uhuru. Yaani uone kwamba jinsi anavyokuwa anawajali wananchi wake, anawajali Watanzania kwa mambo makubwa anayoyafanya. Lakini katika mkoa wetu wa Iringa utajengwa uwanja mkubwa wa kisasa kabisa wa ndege pale na ukarabati mwingine unaendelea ambao utavuta watalii wengi, na watalii watakavyokuwa wanaleta ingia katika mkoa wetu wa Iringa, manake wanaongeza kipato kikubwa katika mkoa wetu, hata Mafinga, kwa sababu Iringa na Mafinga sio mbali. Manake na Mafinga ina vyanzo vingi vya utalii kama kaburi lile la Mnyigumba pale Lungemba, tuna mapango kule Matanana makubwa kabisa ya kiutalii. Sasa ninaamini ya kwamba watalii watapenda kufika na kuona historia ya Mheshimiwa Mnyigumba. Tuna mengi ya kufanya, lakini niseme tu tunampongeza Mheshimiwa Rais na Mungu amjalie nguvu na afya ili aweze kufanya makubwa zaidi kwa miaka iliyobaki. Asanteni.